Bilionea anayetarajiwa kurithi kampuni ya Samsung Lee Jae-yong ameachiwa huru Ijumaa Agosti 12 baada ya kupewa msamaha wa rais. Huu ni mfano wa hivi punde wa mila za Korea Kusini ya kuwasamehe wajasiriamali waliopatikana na hatia ya ufisadi na uhalifu mwingine wa kifedha. Bilionea Lee Jae-yong aliyepatikana na hatia ya hongo na ubadhirifu mnamo mwezi Januari mwaka 2021 ataruhusiwa kuendelea na kazi yake ili kusaidia kukabiliana na mzozo wa kiuchumi unaoikabili Korea Kusini. Waziri wa Sheria Han Dong-hoon amesema Lee Jae-yong ni mtu wa 278 tajiri zaidi duniani kwa mujibu wa shirika la Forbes. Msamaha wa leo Ijumaa utamruhusu kurejea kazini kikamilifu na kuondoa marufuku ya kuajiri ambayo aliwekewa na mahakama kwa kipindi cha miaka 5 baada ya kifungo chake jela. Kutokana na msukosuko wa kiuchumi duniani, nguvu na uhai wa uchumi wa taifa umezorota, na kuna hofu kwamba mdororo wa uchumi utachukua kipindi kirefu. Wizara ya Sheria imesema katika taarifa yake, wizara inatumai bilionea huyo anaweza kuongoza chombo cha ukuaji uchumi nchini kwa kuwekeza kikamilifu katika teknolojia na kutoa ajira. Lee Jae-yong amepewa msamaha huo pamoja na wafanyabiashara wengine watatu, akiwemo mwenyekiti wa kundi la Lotte, Shin Dong-bin, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 2.5 jela katika kesi ya ufisadi mwaka 2018. Ni naibu kiongozi wa Samsung Electronics, kampuni kubwa zaidi ya kutengeneza simu mahiri duniani. Mapato ya jumla kampuni hiyo ni sawa na 1/5 ya pato la taifa la Korea Kusini. Alifungwa jela kwa makosa yanayohusiana na kashfa kubwa ya ufisadi iliyomwangusha rais wa zamani Park Geun-hye. Pia alikuwa amepatikana na hatia ya matumizi haramu ya propofol, dawa ya ganzi yenye nguvu. Ni jambo la kawaida kwa matajiri wakuu wa Korea Kusini kushutumiwa kwa ufisadi, ubadhirifu, ukwepaji kodi au shughuli nyingine haramu za kiuchumi.